Chama cha madaktari wa Kenya tawi la Pwani katika kaunti ya Mombasa kimeisuta serikali ya kaunti hiyo kwa kuwatoza kodi ya juu ya leseni ya vituo binafsi vya matibabu ya hadi shilingi 600,000 licha ya kulipa kodi hitajika kwa chama cha madaktari wa Kenya KMPDU. Wakiongozwa na rais wa chama hicho Simon Kigondu, madaktari hao wameshikilia kuwa hawatalipa kodi zaidi, kwani watahitajika kuongeza gharama ya matibabu ili kumudu matozo hayo ya kodi.
Hakuna daktari ama hospitali hapa katika kaunti ya Mombasa ama kaunti yoyote ile ambaye atalipa single business permit na amelipa Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Hiyo ni ya kwanza.
Wamelalamika kuwa hawakuhusishwa katika uamuzi huo, huku maafisa wa kaunti wakiwalazimisha kulipa kodi hizo.
Tunavyofanyiwa si vizuri, si vizuri, manake ni kwamba tunaambiwa tulipe gharama ambayo haistahili. Ikiwa wenzetu wa Nairobi wanalipa 80,000 ama 20, 30, mbona sisi tuambiwe tulipe 600,000?
Wametoa makataa ya wiki 2 kwa gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Sharif Nassir kutoa taarifa ikibatilisha matozo hayo. Kinyume na hivyo, watasitisha huduma katika hospitali za kibinafsi.
Trust me, we will ask medical practitioners. If the government stops, doesn't want to stop it there, let's 80% of practitioners stop, then we can feel that. And we'll stop it for 2 to 3 days just to make a statement. We are saying this. We believe in UHC, Mr. President. We believe in UHC, Mr. Governor. We want to work together and make sure this thing is delivered. But it's only delivered by coming together and collaborating and making service delivery sensible at that particular level of cost.
Vilevile wameitaka serikali kulipa deni la shilingi bilioni 10 wanazodai kutoka kwa bima ya afya ili kulainisha mahitaji ya vituo hivyo. Gavana wa Mombasa aidha amekubali kufanya kikao na madaktari hao kesho Ijumaa ili kuwafikia suluhisho za changamoto walizoibua.